Unajua, mwanzo ni siku ya jana nikiwa katika pitapita zangu nikapata neno la Mungu linazungumziwa, nikasema mimi si kondoo, ila mimi ni binadamu.
Ndio. Ndio. Asante. Ahe. Ingia, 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 we moja wa kondoo. Simnaimbaka hivi. Tiketi ya paradise unayo. Weka, nyosha mkono wa kulia namna hii. Nyosha kidole hivi. Tamka maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu leo hii amplify itoe sauti ya kuridhisha. Imejibana sana. Weka bass kidogo, weka kidogo kwa mbali echo. Mtu akisikia anajua pale kuna DJ aliyomepitia hapo kidogo. Taka ukikohoa unasikia kweli vitu zinatoka. Sio kubana bana saa exactly karibu hapo. Karibu tu, ongeza bass kidogo. Paris, habari gani?
Salama.
Usiweke echo juu sana. Kwa salama eh?
Eh,
Kwanza ubarikiwe sana kwa kuitwa na ukakubali kuketi pale usikilize maneno ya Mungu. Sawa sawa. Asante sana. Na umeongea na mwalimu kidogo, nimesikiliza, nimewafuatilia na na furaha kwamba ushawahi uliza Waislamu Muhammad kwa nini wanamuamini, na jibu kapewa, na baada ya kupewa naona bado unakumbuka jibu hiyo. Isipokuwa tu tatizo ni moja, baada ya kupewa jibu hajakuonesha aya katika Qur'ani. Makosa sio Waislamu. Mimi ninavyojua hapa wengi Qur'ani ziko za Kiarabu. Ushaona eh? Sasa ukitaka tafsiri mingi ambaye kwamba kwa ile lugha unaweza elewa kama ya Kiswahili, labda uteremke kule chini baada ya Garissa ukianza kuteremka Nairobi. Pengine sasa tafsiri hiyo ndio ilikuwa imekosekana kwa meza. Lakini tumetembea nayo pale, wacha nikuonesha aya hiyo, alafu na mimi nitakuuliza swali moja tu unijibu, sio? Kwanza nisomee 46:29 Qur'ani. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau 'alal kuffar. Twende ila akhir aya
49
48:29. 29. Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau 'alal kuffar rahamau bainahum.
nasema
Twende.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hebu rudia tena asikie, nataka Paris aisikie vizuri na pia iende mbali, kila mtu aisikie vizuri. Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Twende. Na walio pamoja na Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
na wenye
Utawaona wakiinama kwa kurukuni na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Twende.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira ya kusujudu.
Ndio ya nini? Mpatie Paris. Paris, umesikia habari hizo? Ushawahi ona Qur'ani? Hujawahi? Ndio mara ya kwanza unaona Qur'ani. Sasa Qur'ani inafundisha, inatuambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ushasikia? Kwa hiyo aliyekujibu kwamba tunaamini Muhammad kwa sababu ni mtume wa Mungu alijibu sawa, na aya nimekuongezea, sijui shanielewa.
nimekuelewa.
Sasa kwa ufupi ni kwamba aliyekufundisha na aya zimekufahamisha vizuri kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Swali sasa nakuuliza, baada ya kujua kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, je, uko tayari kumwamini ama la?
Niko tayari.
Uko tayari kabisa? Asante sana. Manake ukishajua kama huyu mtume wa Mungu ni vizuri kumwamini. Manake usipoamini mtume wa Mungu unajiletea shida. Sasa ili umwamini Muhammad inakubidi usilimu. Uko tayari kabisa kusilimu? Umwamini Muhammad? Paris. Kwa sababu Mungu ameleta mitume waaminiwe. Na ikiwa utamkufuru mtume yeyote, wewe unakuwa uko katika shida. Tumeona kama Muhammad ni mtume wa Mungu, nishakuonesha. Sasa uko tayari kumwamini. Lakini kumwamini Muhammad ili muamini kisawasawa, lazima wewe usilimu, utamke kwamba umemwamini Mungu, umemwamini Muhammad, na wewe tayari uko nini? Umeshakuwa Muislamu. Kwa mfano tu nikwambie, sisi Waislamu tunamwamini Yesu. Ushanisikia vizuri? Na hauwi Muislamu isipokuwa mpaka umwamini Yesu. Na isipomwamini Yesu wewe hauwi Muislamu. Sasa Waislamu naamini mitume wote mpaka Yesu mpaka Muhammad. Sawa? Wakristo mnaamini mitume wote mpaka kwa Yesu. Chukua mic mali yako. Sijui ushanielewa vizuri. Sasa kinachonishangaza ni kwa nini nyinyi hamumwamini Muhammad?
Hatujafundishwa kuhusu Muhammad.
Nani hajawafundisha?
Watumishi wetu wa dini.
Watumishi wenyu wa dini. Mbona watumishi wenyu wa dini hawafundishi wakati katika Biblia iko Muhammad? Mimi nikikuonesha kwa kitabu yako Muhammad utamwamini? Uko tayari kabisa? Ama hata kitabu yako hutaki? Paris, Biblia unaamini unaikufuru?
Naiamini.
Kweli? Ikisema kitu unakubali? Nyakati wa Pili 1:16. Tuone kama unaiamini. Nyakati wa Pili haraka haraka mwalimu 1:16 usikie. Na wewe ukisikia jina Muhammad kwa Biblia kuanzia leo muamini kwa sababu ni mtume wako. Kitu kimoja nataka nikwambie. Yesu ametumwa ni mtume, Waislamu wanakubali. Alafu mbona hii mic unaweka chini? Mbona unaogopa sana? Paris. Usiogope. Usiogope mic. Mic mali yako mpaka sasa utakapoichukua. Nyakati wa Pili 1:16 twende. Umepata nyakati? Haya, wa Pili 1:16 nataka Paris asikie, alafu sasa mwenyewe afanye uamuzi. Twende.
16.
Ndio. Ndio.
Nao farasi aliyokuwa nao Suleiman.
Nenda wa kwanza. Nyakati wa kwanza 1:16. Nafikiri nimeconfuse. Wa kwanza 1:16. Paris hajaona hiyo. Acha nimuoneshe basi. Amesema ako tayari kumwamini Muhammad lakini hayuko tayari kusilimu. Sasa sijui atamwamini vipi. Anyway, ni uamuzi wako. Twende wa kwanza.
Inasema Na Mwarvadi
ndio. na Mwarvadi
na Msemari
na Msemari
na Mhamathi.
Mpe huyo. Ako kwa simu. Salamu rahmatullah. Paris, hapo imetaja na nani? Na
Anasema hajasikia.
Rudia tena, na Mwarvadi na nani?
na Mwarmadi Na Msemari Na Muhammad.
na nani? Mpe na Muhammad. Unasemaje hapo? Oh, unasema mjioneshwa kwa Biblia hakuna. Haya ndio hiyo hapo. Utamwamini ama hapana? Manake yuko kwa kitabu chako. Anacheka. Ameona akacheka. Paris, ushaelewa kitu sio? Kwa hiyo huwezi ukaambiwa na kuoneshwa andiko kama hizi. Maanake ukioneshwa ama ufundishwe Muhammad, wewe utakuwa Muislamu. Na ukishakuwa Muislamu sadaka inapungua kule. Nafikiri anataka kuondoka. Bas, nafikiri ndio hiyo. Wewe nenda ujue Muhammad mtume wa Mungu, nishakuonesha haya.
Kwa Biblia yako iko. Na ujue pia Uislamu ndio dini ya kweli. Patia rafiki yangu pale. Rafiki yangu, habari gani? Habari yako?
Mzima mzima.
Atoa sauti na wewe naye hata utoe sauti. Paris anatoa hapa sauti kidogo, wewe naye tena unarudia. Mimi nataka nijue kwamba ule Paris ameondoka sasa anaongea na shujaa. Habari gani?
Mzima.
Ndio hiyo sasa. Wewe ukitumia sauti ulikuwa unatumia ukiwa kwa nyumba useme leta maji, uletewi. Utakaliwa kwa nyumba. Utakao ukikaribia hivi kwa nyumba wanajua ndio huyu mwenyewe ashaingia. Ushanisikia vizuri?
Ya.
Sasa rafiki yangu, kwanza kwa majina nikumbushe, unaitwa nani?
Naitwa Isaya Barasa.
Isaya Barasa. Dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Very good. Kanisa gani?
ACK.
ACK. Asante. Mimi kwa majina naitwa Abbas. Msikiti wangu ni msikiti wowote. Dini yangu mimi Muislamu. Si tushajuana?
Ya.
Nationality yangu mimi Mkenya. Wewe nationality yako ni gani?
Ni Mkenya.
Wewe pia ni Mkenya kama mimi?
Ya.
Ah. Sasa kuna tatizo wa Kenya wakikaa pamoja wazungumze.
Hamna tatizo.
Si campaign next year inakuja.
Ya.
Tutakuwa tunapigia viongozi campaign.
Yes.
Tutakuwa tunaulizana wewe ni Mkristo usifanye hapa campaign. Si tutakuwa tunatafutana na tutakuwa mandugu tukipiga pamoja kura.
Hapana. Ya. Ya.
Hata mambo ya Mungu tuwe pamoja.
Yes.
Unasemaje? Si ni sawa hivyo?
Nashukuru.
Very good. Sasa uko na swali kwa Waislamu lolote? Kwa sababu mimi naamini umekaa miaka ngapi Wajir?
Tuseme mwaka moja.
Mwaka moja.
Ya.
Na unafanya kazi hapa.
Yes.
Kabla ya Wajir ulikuwa wapi?
Mimi mwenyewe ni mkazi wa Trans Nzoia County.
Kuondoka Trans Nzoia County.
Yes.
Kitale ama wapi?
Kitale, Kitale.
Kitale. Aha. Maana Kitale najua ujue kuna mahali inaitwa Bondeni, si ni kweli?
Ya.
Kuna mahali inaitwa Pangani, si ni kweli?
Ya.
Huko nishavuruga sana. Kazi tu ya dawa. Waislamu nakwambia kazi hututembeza. Yaani hii nchi sijui naweza kuambia sijanusa wapi. Sasa hapa unafanya kazi, umekaa na Waislamu mwaka mzima. Ninaamini kuna mambo mengi sana umeona kwa Waislamu ambayo pengine haujui. Na naamini hapo umetengeza marafiki wawili watatu wa Kiislamu ambao kuna taratibu unaona tofauti ni ya kwako. Na naamini uko na mambo mengi yako katika kichwa yako ambayo ungependa kujua. Leo nakupee nafasi kuwa free, usiogope. Just be free. Uliza anything ile ambayo unakuwa umeona kwa Waislamu ambayo umekuwa unatamani kujua lakini haujui utaanza kuuliza vipi. Leo nakupea hiyo chance. Shanisikia rafiki yangu?
Ya.
Swali gani ambayo huwa inakusumbua sana kuhusu Waislamu?
Unajua mwanzo ni siku ya jana nikiwa katika pitapita zangu nikapata neno la Mungu linazungumziwa.
Ndio. Ndio. Asante.
Nikasema mimi si kondoo ila mimi ni binadamu.
Ahe.
Mahali ambapo neno la Mungu linazungumziwa lazima nitege sikio nisikie.
Asante.
Hata leo siku ya leo nasema wacha nipitie hapa tena nisikie.
Asante.
Ya.
Maana wewe si kondoo, wewe ni nini?
Binadamu.
Asante. Na kuwa kule kwingine si unaambiangu wewe ni kondoo?
Ya.
Alafu mnaimbishangu aje? Ingia, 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 we moja wa kondoo. Si mnaimbanga hivyo?
Ya.
Lakini umegundua wewe si kondoo.
Ya, mimi si kondoo.
Wewe ni binadamu.
Ya.
Very good. Kwa hiyo ukaja ukaketi chini ukasikiliza.
Ya.
Baada ya kusikiliza jana na leo, kuna mambo ambayo umesikia yakizungumzwa, si ni kweli?
Yes.
Katika mambo hayo ambayo umesikia yakizungumzwa, ni nini ambayo ilikupita ungependa kuelewa zaidi?
Kulingana na mafunzo ambayo nilisikiza siku ya jana, sioni mahali popote mnakosea.
Ndio. Kwa hiyo yote ya jana ulifahamu.
Yeyote nilifahamu.
Tufunge ya jana.
Ya.
Ya leo ni nini umefahamu, nini haujafahamu?
Unajua nilikuwa na shauku kidogo. Unajua kama hujaenda kwa mtu, ukajua venye mtu anakaa, huwezi jua venye unamjudge.
Ndio. Ndio. Kweli kweli.
Huku nje kuna watu wanasema Muislamu aamini Yesu. Lakini mimi venye nimekaa hapa nimepata kujifunza.
Ehe. Asante.
Yeah.
Kwa hiyo kule nje kuna propaganda zinaenezwa kwamba Waislamu hawaamini Yesu.
Yes.
Na wewe ili dakika kidogo umekaa hapo umegundua kumbe Muislamu anamwamini Yesu. Si umeona faida hiyo umepata?
Yes. Yeah.
Ushaona eh?
Yes.
Swali sasa, Waislamu wanamwamini Yesu, si ni kweli?
Yes.
Wakristo hawamwamini Muhammad, si ni kweli?
Yes.
Wewe unamwamini Muhammad?
Unajua, mwanzo nirudi nyuma, nikiingia katika dini ya Ukristo, najua kuna wale manabii ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu, wakaja wakatupea neno la Mwenyezi Mungu, wakaenda.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Asante.
Yesu ndio yeye akakuja akatupea neno la Mwenyezi Mungu, na yeye akaenda.
Asante. Aha.
Sasa tukafika mahali ambapo tukapata Roho Mtakatifu.
Eh.
Ndiye sasa kwa Mkristo anayemwelekeza.
Hebu nikuulize swali moja.
Yeah.
Wewe unamaanisha kwamba Yesu alipokuja akawapea neno la Mungu, baada ya Yesu unataka kuja kusema hakuna nabii mwingine alikuja baada yake? Ndio unataka kuleta hiyo maana?
Pengine ujaribu kunifafanulia pale mbele kidogo. Yeah.
Wacha nikufafanulie. Manake ni katika imani ya Wakristo.
Yes.
Huyu hadanganyi. Sijui Waislamu kama mnanielewa. Kule nje watu husema Waislamu hawaamini Yesu, hufikiri kama Waislamu wanampinga Yesu, lakini ukweli ni kwamba Waislamu wanamwamini Yesu kuliko hata Wakristo. Na huyu bwana baada ya kukaa dakika kidogo amegundua hilo. Jambo la pili ambaye linamtatanisha ni kwamba Yesu alipokuja yeye alifundisha, na manabii wengi wametangulia kabla ya Yesu, na Yesu akaja pia akafundisha. Lakini asilolijua ni kwamba baada ya Yesu, je, kutakuwa na nabii mwingine ama hakutakuwa na nabii mwingine? Hiyo ndo pahali amekwama, si ni kweli? Asante. 61:6 Qur'ani. Sikia sasa maneno ya Yesu, kwa sababu wengi hufichwa, wengi hufundishwa Yesu ni wa mwisho, atakayekuja baada ya Yesu mwongo. Hii yote ni kumzuia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakafundisha, wanaweka mpaka kwamba baada ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Lakini pale pale baada ya Yesu alitokea Paulo, kwa sababu Paulo amekuja akachukua mafundisho ya Yesu akaikoroga, wakamwamini. Hawamuoni kama Paulo ni mwongo, wanamuona Paulo ni mkweli, na yeye amekuja baada ya nani? Ya Yesu. Muhammad amekuja baada ya Yesu. Baada ya Muhammad kuwarudisha katika fundisho la Yesu, wamempinga Muhammad, wakamwona muongo, wakamkubali Paulo. Inna lillahi.
Inna lillahi.
Wote wawili wamekuja baada ya Yesu, lakini Paulo amekubaliwa, Muhammad amekataliwa. 61:6 Qur'ani.
Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Twende. Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam. Maneno haya Mwenyezi Mungu anafunua ndani ya Qur'ani, na wakati huo anamfunulia Nabii Muhammad, anamwambia maneno yaliyopita zama alipokuwa Nabii Isa yuko hai katika ulimwengu. Anaambia wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam. Anasemaje?
kuambia Mayahudi,
Aliwaambia Mayahudi akiwa hai, anawaambiaje?
enyi wana wa Israeli,
Aliwaambia Mayahudi, ya Bani Israel, enyi wana wa Israeli. Twende.
inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Ndio anawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Twende.
nisadikishaye aliyekuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Unaona? Ehe. Yesu anasema kwamba mimi nasadikisha maneno yalikuwa katika Taurati na natoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
ambaye jina lake litakuwa Muhammad.
ambaye jina lake nani? Mpe huyo. Kumbe Yesu katika uhai wake aliwaambia watu kama kuna mtume atakuja nyuma yake, jina lake ni nani?
Muhammad.
Muhammad. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Yesu hakufunga. Yesu hakufunga mlango kwamba hakutakuwa na nabii baada yake. Hakuna mahali amekataza kwamba baada yake hakutakuwapo na nabii, lakini aliweka mlango wazi kwamba kutakuwapo na nabii baada yake. Na wakati wa Nabii Muhammad ndio mlango ukafungwa rasmi.
Mwenyezi Mungu akasema makana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walaki rasulallahi wa khatama nabiyyin. Muhammad ni mtume wa mwisho. Mungu alifunga kwa Muhammad, hakufunga kwa Yesu. Kwa Yesu mlango uliwachwa wazi. 16:12 Yohana, twende. Kwa hiyo usije wewe ukapandiwa imani kwamba Muhammad ni mtume wa uongo. Hii yote ni kukufanya wewe usione kama Muhammad ni mtume wa ukweli, ili kwamba usimwamini. Na wewe anafanywa na maksudi kwamba ikiwa wewe utajua kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, bila shaka utasilimu. Ukisilimu ndio sadaka inapunguka hivyo. Kwa hiyo lazima watetee sadaka zao, lazima.
16
16:12 Yohana, twende.
12 Yohana.
Naam.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia,
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia,
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Ehe, ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Twende.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja. Twende.
huyo Roho wa kweli.
Hebu mpatie huyo. Ni nani anazungumza maneno hayo?
Yesu.
Anasema ako na mambo mengi ya kuzungumza kweli, lakini watu hawezi kumsikiliza kweli.
Yes. Yes.
Lakini yeye atakapokuja, ukisikia yeye ni mtu si mtu.
Ni moto.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye Yesu alikuwa anakusudia atakuja baada yake, si ni kweli?
Yes.
Ni mtume gani aliyekuja baada ya Yesu akasema ni mtume wa Mungu? Eh?
Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona Qur'ani ikaweka wazi kwamba Muhammad alipokuwa hai aliwaambia watu Yesu alipokuwa hai aliwaambia watu, ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Na watolea habari njema ya mtume atakuja nyumba yangu jina yake Ahmad. Shanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo Yesu alimtabiri. Sasa ni juu yako kumwamini. Kama leo hautamwamini, wewe ukifa ndo mambo yako yameenda hivyo na maji. Sijui kama tunaelewana.
Naelewana.
Na ili muamini Muhammad lazima usilimu. Hawezi ukasema mimi namwamini Muhammad na uko nje ya Uislamu. Ushaelewana? Ni kama vile useme oh, mimi namfuata Paulo ama namwamini Paulo na uko nje ya Ukristo.
Yeah.
Haingii akili, kwa sababu Paulo ndo mwanzilishi wa Ukristo. Na ndio unaona leo Wakristo wote wanakoti vitabu vya Paulo, hawezi koti ya Yesu. Shanisikia vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ushanielewa mpaka hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tashwishi sasa imeisha.
Imeisha.
Haya, tashwishi nyingine ulikuwa naye ni gani? Ha? Yaani jana nimeambiwa hapa handkerchief nimesahau. Kwani nataka
Umesema ni lazima usilimu. Ni nini maana ya kusilimu?
kusilimu.
Yeah.
Kusilimu iko na maana tatu ama maana zaidi ya moja.
Yeah.
Maana ya kwanza ni kutii. Sawa?
Yes.
Unapotii amri ya Mungu unakuwa umesilimu. Bi maana umejisalimisha chini ya amri ya Mungu.
Yeah.
Maana ya pili ni ile kuamini kama Mungu ni mmoja. Unapomwamini Mungu ni mmoja pale ushasilimu. Sawa? Maana nyingine ni kunyenyekea. Unapokuwa umenyenyekea, mashaallah, barakallahu fik wa zadakallah katakwa. Mwenyezi Mungu aikubali sadaka yako, mashaallah. Unapokuwa umenyenyekea, kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema vitu vyote vimenyenyekea kwake. Kwa Kiarabu ni kwamba vimesilimu. Ushanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kunyenyekea pia ni maana nyingine, ni kusilimu. Maana ya mwisho ni maana unayojua ni kwamba kutoka katika dini moja kuingia katika Uislamu. Mfano ulikuwa hauna dini ukaingia katika Uislamu pia unasilimu. Ulikuwa ni Mkristo ukaingia katika Uislamu pia umesilimu. Ulikuwa ni Myahudi umeingia katika Uislamu pia umesilimu. Kwa hiyo ni neno yenye maana zaidi ya moja.
Yes.
Na we yote ni moja tu unayo. Kwamba yani kuna yale maneno ambayo mwili yako yenyewe yamejisalimisha kwa Mungu ambayo huwezi avoid.
Yeah.
Kama usingizi. Hiyo ni kitu mwili yenyewe inajinyenyekesha kwa ile vile Mungu ameipangia.
Yeah.
Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Swali lingine.
Sina swali lingine.
Inamaanisha ushaelewa yote.
Ya.
Sasa kama umeshaelewa yote, jana umepitia, leo umepitia, iliyobakia ni moja tu, usilimu. Uko tayari kusilimu?
Niko tayari.
Uko tayari? Waislamu takbir. Amepitia jana, amesikiliza, amepitia leo, amefahamu maneno mawili matatu. Ile ambayo kwamba alikuwa na wasiwasi nishamuelezea, ameelewa, sasa yuko tayari kusilimu. Waislamu takbir. Na hiyo ambayo kwamba unafanya ujue ni uamuzi bora. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa sababu wewe kusilimu kuna advantage mbili. Advantage ya kwanza ni kwamba Mungu anasamea madhambi zako zote. Zote Mungu anazisamehe. Shanielewa vizuri.
Ya.
Ya pili ni kwamba unaposilimu sasa, ukisilimu unayo ticket ya paradise. Wewe kama si Muislamu, paradiso sahau, jana upati. Ufunguo ya pepo ni la ilaha, la ilaha. Wewe kama haujasilimu pepo sahau, hamna paradise kwa mtu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo kwa kutamka maneno haya Mungu anasamehe dhambi zako zote. Kwa kutamka maneno haya ticket ya paradise unayo. Weka, nyosha mkono wa kulia namna hii, nyosha kidole hivi, tamka maneno haya nyuma yangu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Jana mmoja, leo mmoja. Ujue inamaanisha Waislamu wameongeza Waislamu wangapi? Wameongeza watu wangapi? Na kanisa imepunguza watu wangapi? Kwa hiyo sadaka imepunguza na watu ngapi? Tunataka by 2050 hapa hivi, yani wote wako Waislamu. Semeni inshallah. Wale wanaingia kanisani kuchukua pesa ya Wakenya, wakiingia wanajipata ni wao peke yao. Wakiona kuna sadaka pia uone watasilimu. Semeni inshallah.
Sasa hii
Nataka kwanza uivae ndio tukupe jina, ama sivyo? Tumpe jina kwanza ndio avae, ama avae ndio tumpe jina? Kwanza avae.
yeah.
Waislamu wasema vaa kwanza ndio tukupe jina. Hii yako. Mashaallah. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Alafu leo watu wachache, mbona sijaelewa? Mashaallah, barakallahu fikum. Mkiona hivi wameanza kuingia mitini wale. Jana Yeremia alikuja hapa mbio, akasema leo ile arudi. Akiona ile namna vile anawekwa mikwara, hawezi rudi. Utakanga tu mahali ya kuja kuchezea chezea. Nilijua hapa harudi. Kwanza ende atibu majeraha, akishasikia ametibu majeraha ndio utamwona anaketi pale pole pole. Hapo Waislamu tukakaa, inaonekana kuna kazi hapa. Tukikaa hii Wajir yote itarudi tena. Mstukie Waislamu, misikiti zinahitajika zingine tena. Na kuna jambo ambalo ningependa vile vile kutangaza. Nafikiri kuna wale vijana hapa mashallah wanajitahidi. Hassan pamoja na grupu yake na huyu, kuna ule Abilahi, kuna huyu pia namuona, na kuna Hassan. Ni kikundi ya hapa. Kwa hiyo inshallah pia mkuwe mnawashikilia pia katika mambo mengi, na pia mnafanya ushauri pamoja nao. Huyu kusilimu, kwa mfano sisi tukiwa area za Nairobi, akisilimu tu mtu hivi, tuna madrasa ambayo tumejenga. Anasilimu mtu, anashikwa mkono, anapelekwa pale kwa madrasa, anaanza elimu ya dini ya pale pale free. Kanzu anapewa, kofia pamoja na vitabu. Kwa hiyo system naye pia inafaa pia hapa Wajir, kwamba hata hao wakifanya kazi zao, maana wanafanya mihadhara kule kando kando, wakifanya mihadhara kule kando kando, kuwe na ile follow up, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama unasilimisha mtu alafu baada ya kumsilimisha tena unamwacha, inakuwa hiyo umefanya kazi zero. Ili kwamba watu kama wakishasilimu basi wanashikwa mkono pale pale, na pia lazima kuwe na mwalimu yule ambaye kwamba atakuwa anasomesha, ikuwe na mikakati ambayo yule mwalimu wa kusomesha naye pia angalie hata kama ni kitu kidogo kwa mwezi, ndio apate nguvu. Hakuna mtu atafanya kazi ya bure, tusidanganyane. Ama nadanganya?
Wewe unaweza kata msikitini ukaswalisha Waislamu na unakulanga tu tasbih peke yake. Na tuwe ni sheikh, wewe leta dua tu ishi hivyo, swalisha Waislamu. Hamna. Kwa hiyo na pia inafaa iangaliwe mwalimu ambaye atakuwa pale permanent, kwa sababu kuna challenge sana kufundisha watu wazima. Watu wazima unapata mtu amesilimu, yuko na mke, yuko na watoto, ana kazi. Kwa hiyo anafikiria awache kazi aende tafutie watoto ama aende asome. So utaka mwalimu ambaye atakuwa compatible, bi maana kwamba wanaelewana time ya kusoma. Kwa hiyo inshallah ni katika mikakati na fikra tu naweka hapa ambayo inafaa ifuatiliwe. Rafiki yangu, unaona vile umependeza. Unafaa sasa tukupatie kazi ya kuadhini kwa msikiti sijui gani, Jamia Mosque. Ampatie mic sasa. Ulikuwa unaitwa nani zamani?
Isaiah.
Isaiah.
Yes.
Ah. Pengine ulikuwa unasema mimi nikisilimu ningependa kuitwa hivi ama vile. Ni jina gani ungependa ya Uislamu? Jina gani hasa ungependa ya Uislamu? Katika majina ambazo za Kiislamu ushaona zinakupendeza. Ama tukutajie uchague.
Yeah.
Kuna jina kama vile Abdillahi, kuna jina vile kama Abdallah, kuna jina vile kama Abdurrahman, kuna jina kama vile Musa, sio eh?
Yeah.
Kuna jina kama Zekaria, kuna Yahya, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Shaaban, kuna Uthman. Unaona? Lakini Abbas usichague, ni jina masharifu. Hiyo inanga wengi. Gani imekupendeza?
Musa.
Musa, mashaallah. Huyu amechagua jina Musa, sio eh? Kwa hiyo ni jina nzuri, jina katika majina ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatarajia naye pia uwe hivyo, ni mtu ambaye kwamba umeshikilia mikakati na msimamo wa dini. Sawa Musa?
Yes.
Jina nyumbani ilikuwa nani?
Naitwa vile vile Isaya.
Isaia. Na ya nyumbani Isaia ni ya kizungu ya kubatizwa.
Isaya Wanyonyi Barasa.
Wanyonyi Barasa. Sasa Wanyonyi Barasa utoi. Wewe unaitwa sasa Musa Wanyonyi Barasa. Ile Isaia ndo tunarudisha kwa wazungu kule. Ushanisikia vizuri?
Yeah. Yeah.
Hiyo tunaweka kwa DHL, tunafunga kwa box, inarudi kule. Hatuhitaji hiyo. Tunahitaji ni hii Musa Wanyonyi Barasa. Sawa?
Yeah.
Karibu sana katika Uislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mashaallah, leo wa pili huyu ameingia katika Uislamu. Na hapa tukikaa taratibu tunaona tu anaingia mmoja wawili, tukitoka Wajir hakuna Mkristo yote, wote washakuwa Waislamu. Semeni inshallah.
Inshallah.
Haya, huyo ni wa pili. Haya, hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Mashaallah, Waislamu wote, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Barakallahu fikum. Wakristo. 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 Alafu msiogope jameni. Jana mmekuwa hapa tumeongea pamoja vizuri, leo mmeenda wapi? Wakristo. Wakristo. Jana Yeremia amekuwa hapa. Kuna yule bwana aliletwa na bosi wake, ikuwa leo tumfundishe dini, ameenda wapi leo? Hajafika? Ha? Hajafika. Sasa ndio watu wanatoroka hivyo taratibu. Mimi nilijua ukikaa siku tatu, kaa siku tatu nne mahali, unaonanga wote wanaingia mitini. Kisha tukienda hapa mtakuwa mnasumbuliwa kila siku, maswali yanakucha. Oh Sheikh, nilisikia yule mwalimu wenu alisema hivi na vile na vile na vile na vile. Nitawacha hapa namba, kusumbua tu unanipigia na kupa maandiko na unamtibu na maandiko, sio eh? Semeni inshallah. Na vile vile sisi ni watu wa kuzunguka, tunatembea Kenya mzima.
Inshallah.
Huenda ukataka kufuatilia mihadhara yetu na mijadala yetu. Sisi tuko katika Facebook page unatupata, katika YouTube channel wale ambao kwamba wako na smartphone, unafungua ndani type Abass Online TV, ABASS Online TV. Sijui kama tunaelewana. ABASS Online TV. Una type pale, tuna video zaidi ya 800 ya mihadhara ambayo tumefanya Kenya mzima. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo una subscribe. Ukisubscribe tukiweka video popote ambapo kwamba sisi tuko, wewe unatufuata, unaelewa, oh kina Abbas kumbe wako hapa wanafanya dawa. Abbas wako hapa. Vile vile tuko kwa Facebook page, Facebook mnatupata katika abbasonline.org. Hiyo ni page yetu. Ukienda katika website utake kujua kazi yetu, mikakati na program, www.abbasonline.org.
Shelewana vizuri. Kwa hiyo tukitoka hapa mtufuatilie. Na kama mtu anauliza maswali, namba yetu ya WhatsApp utaipata pale kwa YouTube channel. Ama kwa sasa unaweza save 724871565. Kama kuna mtu anakuuliza maswali, wewe ni unaniweka pale kwa WhatsApp, unaniunganisha kwa group na yeye, unamtibu, sio? Semeni inshallah. Umesema unaitwa nani?
Abjoram.
Abjoram. Joram, sisi hapa tunatangaza maneno ya Mungu. Tumekuwa hapa siku kama 4 sasa. Leo siku ya 4. Sawa eh? Na kuna rafiki yako jana alikuwa hapa, hata alikuwa aletea box moja ya biscuit hajakuja, lakini nitamtime tu hata kesho. Sasa hapa tunaongea maneno ya Mungu. Kuna makosa kuongea maneno ya Mungu?
Hapana.
Na sisi tunaamini kwamba mtu kama wewe ambaye umetembea katika hii area ya Uislamu, kuna mambo mengi ambayo ungependa kujua ya dini. Hapa tunakufundisha free of charge. Sijui kama ushanielewa. Umekaa Wajir miaka ngapi?
Kama 1 year.
1 year. Na umekuwa na contact na Waislamu sana, si ni kweli? Na kuna mambo mengi umeona ambayo huelewi, si ni kweli? Si ungependa kujua ama ungependa?
Italingana.
Si wewe ndio sasa unajua nini umeona kwa Waislamu ambayo unajiuliza.
Kulingana na unaweza uliza.
Mfano, pengine umeona Waislamu unapokuwa unatembea, pengine wewe unafanya naye kazi, hujaona hata siku moja anang'ang'ana kwenda kubeba matishu pepa. Unaona vitu kama hizo? Ama unaona ikifika saa 7 anakuacha anaingia kwa msikiti, wewe unabaki kwa gari. Ama inafikanga mwezi fulani akuli na wewe uko na yeye. Ama saa nyingine nakwambia sisi tunaruhusiwa mpaka watu wake 4. Na wewe ni mmoja tu, kama ile nini ya pikipiki kiungua ndio hivyo umekauka. Ushanielewa? Kwa hiyo obvious kuna maswali mengi.
Eh.
Ama utaona
Unasema dini ya Waislamu ndio dini ya ukweli, na ningependa kujua huu ukweli.
ndio. Oh, ungependa kujua ukweli.
Eh.
Haya Musa, mnasema dini ya Uislamu ndio dini ya ukweli. Yeye angependa kujua ukweli iko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo nimefuta. Mimi wajua ninapenda nikizungumza ama nikitoa salamu nipate kuelewa kama niko pamoja na Waislamu. Ukizungumza, ukijibu swali, ukijibu salamu kuwa mnyonge mnyonge, kwani umelazimishwa kuwa Muislamu? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumbe mlikuwepo, mlikuwa mmejificha tu. Kakangu, umeuliza kwamba Uislamu ndio dini ya haki ya kweli, si ndio? Kuja wewe, nilizungumza naye jana ukaniacha mataani. Kuja, kuja tu. Mimi unajua sikuache. Na uliniahidi. Nenda pale, kaa pale, sikuache. Sasa kakangu, sikiliza kwanza. Uislamu ndio dini pekee ambayo imetokana kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Zungumza kwa maiki, sawa?
Eh.
Na Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, ameumbia watu wote, wewe na mimi na wengine. Upo?
Mhm.
Unajua hivyo?
Mhm. Aje.
Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu ameumbia watu. Ile ufahamu unalo?
Hata the Jesus has been claimed for the people.
Hata Yesu mwenyewe ni mwanadamu pia ameumbiwa katika hiyo dini.
Mhm.
Una hiyo habari?
Sina habari.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Una hiyo habari?
Sina habari.
Una habari?
Eh.
Kwa hivyo nataka nikufundishe kwanza maumbile ya mwanadamu ameumbiwa katika dini ya Uislamu, alafu nikurudishe nikufundishe dini ya Yesu. Uko tayari?
Eh.
Asante, mpe huyo. Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia dini yake ni dini ya Uislamu. 3:19 Qur'an. Tuanzie hapo. Faster faster mwalimu wangu kidogo. 3:19 Qur'an.
Inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Mpe. Tunaambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Waislamu.
Uislamu. Sawa? Tuko pamoja? Bila shaka dini ya haki sio dini za haki. Ingesema kama dini za haki ina maana kwamba ni zaidi ya moja. Lakini imesema dini ya haki maana ni moja.
Moja.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa? 30:30 Qur'an. 30:30 Qur'an.
Inasema, basi uelekeze uso wako.
Ndio. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Unaona hiyo mahali anaposoma? Mpe mic. Mpe mic. Qur'ani Waislamu ushaiona na macho yako hivi mawili?
Ah ah.
Ndio hii hapo. Songeza karibu mwalimu wangu, vuta meza kidogo karibu na yeye aone kitu kinachoendelea.
Naona.
Ushaiona? Mantiki ya Qur'ani yenyewe muonyesha mantiki ya Qur'ani yenyewe ni gani? Ya Kiarabu hiyo. Alafu tafsiri yake ni ya Kiswahili, hii ndio tunakufundisha nayo ili upate kuelewa.
Mantiki yenyewe
Ya Kiarabu. Alafu tafsiri yake ya Kiswahili tunakufundisha nayo, sawa? Umeelewa? Umeelewa? Hiyo mic hiyo. Umeelewa?
Eh.
Ampe endelee sasa afundishe, usikilize maneno hayo. Wewe na huyo mwingine sikilizeni hiyo maneno.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Ndio mpe. Tunaambiwa basi tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa.
Sawa sawa.
Wewe una uso, mimi, hao wengine, William Ruto, Trump, Netanyahu, tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa.
Eh. Una. Wanao. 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 Sawa sawa.
Hatujaambiwa ni dini gani, si ndio?
Mhm.
Mpe aendelee.
Naendelea ikisema, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Mpe. Tunaambia ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia nini?
Ameambia watu.
Wewe ukiwemo na mimi na wengine, si ndio?
Yeah.
Watu tukiwa sote, ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia watu, sawa?
Yeah. Yeah.
Mpe aendelee.
yaani dini hii ya Kiislamu,
Yaani dini hii ya Kiislamu, naam,
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Safi, mpe. Inafikiana barabara na umbile la ikiwemo mimi nawe na wengine wote ulimwengu mzima, sawa?
Binadamu. Na wewe.
Hii ndio dini Mwenyezi Mungu ameumbia watu.
Mhm.
Umeelewa?
Naam.
Wewe ulibatizwa.
Yeah.
Kwa nini ulibatizwa?
Also the Jesus has been baptized.
Yesu alifanyaje?
Alibatizwa.
Alibatizwa.
Yeah.
Yesu mwenyewe ashayebatiza.
Alibatizwa.
Yeye alibatizwa. Yesu mwenyewe ashayebatiza. Yesu ndio mwalimu wangu mimi na wewe. Kile alichokifanya sisi tufanyaje?
Yeah. Tufuate.
Tufate. Yesu mwenyewe ashaibatiza mtu.
Lakini mwenye alimbatiza alibatiza vipi?
Si, huko, lakini hiyo tuache. Yesu mwenyewe ashaibatiza mtu? Hapana.
Yeah. Lakini yeye mbona alibatizwa?
Subiri. Wewe kubatizwa ina maana wazazi wako wanakutoa katika asili ya dini ya Uislamu wanakupeleka katika dini nyingine.
Nyingine.
Hapa Mwenyezi Mungu ndilo umbile anatuambia, ndilo umbile Mwenyezi Mungu ameumbia nini?
Ameambia watu.
Watu.
Mhm.
Ushanielewa?
Mm.
Mpaka hapa tumeelewana.
Yeah.
Tunarudi kwa upande wa Bwana Yesu.
Mm.
Huyu unasema alibatizwa huyu.
Yeah.
Dini yake, si ndio?
Yeah.
Ukiipata utaifuata ndani ya Biblia.
Yeah.
Utaifuata.
Yeah.
Mpe huyu. 4:16 Luka. Fasta fasta mwalimu wangu. Sheikh Abbas, sijui ungenisaidia kidogo hapo. 4:16 Luka. 4:16 Luka.
Inasema, akaenda Nazareti,
Ndio. Mpe. Nani huyo?
Yesu.
Yesu. Twende.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Siku ya ibada ndio. Wapi? Kama mpe. Kakangu, maana dasturi unajua? Dasturi unajua maana dasturi?
Yeah.
Kawaida ya mtu.
Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Joram.
Joram. Kawaida ya Joram akimaliza kazi lazima apite mtaa huu. Kawaida ya Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni lugha gani? Kijaluo, Kikamba, Kiswahili, Kiluya, Kikuyu, Kimeru. Lugha gani? Ama sinagogi unafahamu ni nini wewe?
Sinagogi ni mahali watu walikuwa wanaenda kuombea.
Inaitwaje?
Ya, kitambo hapo hatujaambiwa msikiti, usiseme msikiti.
Huyu anasema msikiti amekosea.
Tumeambiwa hapo,
Wachana, wewe usisikize mtu, unamuuliza wewe kivyako.
tumeambiwa sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Yeah. Ni nyumba ambao watu walikuwa wanaenda kuombea.
Inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Yeah.
Wale waliotafsiri maneno magumu ya Biblia waliongozwa na roho nani?
Mwenyezi Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Mpe huyo sinagogi manake.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Muonyeshe mwenyewe, muonyeshe. Sheikh, usisome ile kitu ambaye haoni. Umeona hapo? Mpe maiki. Umeona?
Imesema nini?
Msikiti.
Msikiti. Ina maana Yesu alikuwa wakati wa ibada anaenda kufanyia wapi?
Kwa sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu ambaye anafanyia ibada yake msikitini, dini yake itakuwa gani?
Mbona alikuwa Kristo na hakuwa mni?
Huko tutakuja. Yesu anafanya ibada yake msikitini, dini yake gani?
Wewe unataka kuniambia nataka kuwa Muislamu?
Sitaki kuambia, ni maneno yangu hayo.
Si maneno yako.
Ni maneno ya kitabu gani?
Ya Biblia.
Unapinga?
Sipingi, but ndio nilikuwa nauliza swali.
Bata hapa hakuna. Yesu alikuwa anaingia msikitini, anafanya ibada yake, dini yake gani?
Tumeambiwa alikuwa ameingia sinagogi, sio?
Yesu, ngoja kwanza tumalize hii chapter. Yesu ashaingia kanisani?
The first time ilikuwa inaitwa sinagogi, kulikuwa na temple.
Yesu ashaingia kanisani?
Alikuwa anaingia the synagogue, the temple.
Kanisa hajaingia.
Hatujaambiwa mambo
Sinagogi tumepata nini gani?
Muslim.
Muslim. Mtu kama mimi wakati ibada nikiingia kanisani kufanya ibada yangu, dini yangu itakuwa gani?
Unajua unaweza ingia, hiyo ni ibada umeingia kufanya tu.
Kama
Hiyo umeingia kufanya ibada, lakini mbona hakuwa anaambiwa, hakuwa anaitwa, alikuwa the Christian na hakuwa the Christian.
ngoja. Umesema Yesu mwenyewe alikuwa anaitwa Kristo, si ndio? Yesu Kristo ni jina ama ni dini?
Ni jina.
Ni jina. Ina maana Yesu anaitwa Yesu Kristo, dini yake
Yesu Kristo. The Christian.
andiko. Waislamu takbiri. Andiko, dini ya Yesu Kristo. Biblia, mpe Biblia. Mpe Biblia. Biblia yako hiyo, andiko. Atwende na akili.